Nakupenda Baba, oh, nakupenda Yesu,
Nakupenda
mnyunyizi wangu,
mnyunyizi wangu, oh, nakupenda,
nakupenda Yesu,
nakupenda,
nakupenda Baba,
nakupenda, mnyunyizi wangu, oh, nakupenda.
mnyunyizi wangu, uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi nikauke, nakupenda, uninyunyiziaye maji wakati sina nguvu, huachi nianguke, ona upenda, na upenda, na upenda, huachi nianguke, ona upenda, na upenda, na upenda, huachi niaibike, ona upenda, sema nakupenda, nakupenda Yesu,
Nakupenda, huachi nianguke, ona kupenda,
penda Baba,
na
nakupenda,
nakupenda, mnyunyizi wangu, ona kupenda,
nakupenda Yesu,
nakupenda,
nakupenda,
nakupenda, uachi ninyauke, ona kupenda.
Hebu sema Roho Mtakatifu, karibu kwangu, unisaidie.
Roho Mtakatifu, unisaidie.
Nakupenda Yesu, nakupenda Bwana Yesu, nakupenda Bwana Yesu, nakupenda Bwana, nakupenda Bwana Yesu. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, unisaidie katika jina la Yesu. Nisikie amen. Rakapasiki. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi ya majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi hapa ndio naona kuna majeshi, majeshi walau, ila huku tumepigwa majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi, sauti majeshi, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa msaada wa Bwana nitatenda mambo makuu, kwa maana yeye atawakanyaga watesi wetu.
Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Amen. Unayaweza mambo yote. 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 Na leo yasiyowezekana yatawezekana kwa jina la Yesu. Raka pasa pa. Hebu kaa kidogo sasa. Familia, kwanza niliwamisi sana. Niliwamisi sana.
Miss you too.
Mungu awabariki sana. Mwambie mwenzako nilikumisi. Ila ndio hivyo tu sasa. Mwambie na baba alikumisi sana. Nimefurahi kuwaona pia. Haleluya. Mungu Bwana si kwa nini, ila ni ndo nature ya uumbaji. Yaani Mungu anapenda Ibra, Dani, Helena, Yusta tuwe sehemu hii. Yaani hiyo ndo najiulizaga hivi kwa nini sasa? Naanza kwa Mungu ikitokea maandamano polisi watatua peke yao tu. Mungu anapenda tuwe sehemu hii. Yaani tukusanyike sehemu hii. Lakini nikajua gundua, unajua tunapokusanyika sehemu moja, kila mtu anakuwa na mbinu mpya, kwa hiyo mbinu zinakuwa nyingi. Umeelewa mwanangu? Yaani tunapokutanika sehemu moja, kwa mfano sasa hivi unamwona huyu bwana kakaa hapa, huyu kakaa hapa, nyuma yake ana malaika. Yes, mnatafuta vita gani na nyinyi? Kwa kila mtu nyuma yake ana malaika. Wale malaika ingawa yeye hajijui, yeye tuko naye hapa, ingawa yeye hajijui, yule malaika yako nashangaa ameingilia vita ya nanili ya Ibra. Ibra naye anasema, unajua nilikuja kanisa lakini kuna kitu kamzigo sijui kameondoka, kumbe kakutana na malaika huyu kakafyatua. Umeelewa? Umeelewa? Malaika wao wanajuana, nyie tu ndo mnasema mimi huyu wa Nyala simjui. Malaika wao wanajuana. Umeelewa nangwe? Haleluya. Kwa hiyo inakuwaga baraka tunapokutanika namna hii. Mungu anapendaga wote tukae pamoja. Umeelewa nangu? Sasa kabla sijakuletea jambo la neno la Mungu leo nataka tutaenda kuomba. Tarehe 29 mnaelewa kuna nini? Nani asiyejua? Wote mnajua. Mimi leo ningeomba mwanangu uombe, kwa sababu sijui kama tutakutana tena wengi kama hivi. Sijui. Jumatatu hatuwezi tukakutana wengi hivyo, sio? Actually Jumatano tutakutana, ndio tukio lenyewe. Jumatano aliye mlimani asalie huko huko aliko mlimani. Umeelewa Biblia? Aliye mlimani asalie huko huko mlimani. Aliye kazini huko huko kazini. Aliye nyumbani asalie nyumbani. Serikali imekataza kutoka. Sawa? Ila najaribu kukuonesha kwamba okay, hiyo Jumatano itakuwa ni siku maalum. Amen. Kwa sasa kwa sababu ya umaalumu wake, mimi ningelipenda leo itumie siku ya leo wanangu. Tuombe ulinzi, tuweke ukuta wa moto juu yetu. Amen. Walinde, yani omba kabisa. Ndugu zako leo kama na karatasi da, baba waandike kabisa. Tutakapokuwa tunaanza kuomba unawataja kwa majina kabisa, na mlinda fulani, na mlinda fulani, na mlinda fulani, na mlinda. Isije katoka taarifa ya kwanza kifo. Wangapi na ndugu yenu yumo. Wa kwako nataka asiwemo kwa jina la Yesu. Asiwemo kwa jina la Yesu. Actually ngoja niwaambie mama. Kama kweli ikatokea wakaandamana, sidhani kama utaweza kumzuia mtoto wako. Wewe huko huku pige simu, mwanangu sitoke, hata yeye hakuelewi. Alafu na haijulikani kwamba kwa kitukuta mimi na Paulo tunaenda zetu Iyunga pale, na nini, wanajua na nyewe mmeandamana. Inaitwa sasa, maana yake kwa hiyo tutakaa lockdown. Haiwezekani, si ndio? Kwa hiyo itabidi sasa umuombee wanao wote. Tuko hapa, hamshindi nyumbani na watoto wenu, si ni kweli? Mmenielewa ndugu zangu? Mmenielewa? Wengine kwenye mtandao ni Watanzania wenzetu, nao wanasema sisi tukikuta tumefungua duka tunaanza na wewe.
Sasa wazi sasa ndio hiyo mashetani amemtumia sasa wakati huo aanze na duka. Alishangaa ni la ndugu yako. Sasa ndio maana nataka tuweke ulinzi mwanangu. Ilipotokea njaa Misri, kulikuwa na kaeneo kanaitwa Gosheni, watu wao kule ndani, wakati nyie maji yenu yanageuka kuwa damu, hii si ya kwetu, yako vile vile. Umenielewa mwanangu? Wakati wengine huko wanakufa, wao wenyewe hafi mtu hata mmoja. Na cha ajabu kilichotokea ni kwamba hata walipokuwa akijifungua, unashangaa Misri kafa, Mwebrania kaamka na vidonda vyake na hivyo kasepa. Mwanangu, Mungu awatie ujasiri na nguvu katika jina la Yesu. Sasa sema makusudi ya Mungu hayawezi kuzuilika. Makusudi ya Mungu hayawezi kuzuilika. Ayubu 42 mstari wa 2. Makusudi ya Mungu hayawezi kuzuilika. Mtazuia mengine, mtafanya fanyaje papala zenu, ila alichokukusudia Bwana hutakizuia. Hebu sema makusudi ya Bwana hayazuiliki. Rudia tena, makusudi ya Bwana hayazuiliki. Ayubu 42 mstari wa 2 anasemaje? Najua ya kuwa wewe waweza kufanya mambo yote mawili matatu. Kumbe hata kustopisha maandamano anaweza, kustopisha watu wa stiki anaweza, kustopisha watu wa stoki anaweza. Yote, si ndio? Ibra ni mawili, ni yote, si ndio? Matatu, yote anaweza kushikilia. Hamna Mtanzania kutoka ndani, yeye anaweza. Anaweza kuamua wote watoke ndani akaandamana, yeye anaweza. Anaweza kuamua mimi leo nawapa chakula, nashusha mana jangwani, hamna mambo kutoka, nenda sokoni akatembea. Anaweza. Umenielewa? Najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Makusudi yake hayawezi kuzuilika. Hutazuia kusudi la Bwana. Kama kusudi la Bwana limebebwa na kutiki, hulizuii. Likiwa limebebwa na kutokuandamana, hulizuii. Limebebwa na kuandamana kwenyewe, huwezi zuia. Umenielewa mwanangu? Sasa kwa kuwa mimi najua hapo pana kusudi, sitaki ufe bila kujua. Warumi sura ya 10 Onyesha mstari wa 3. Sitaki Ibra ijitokee nisikie bora unajua. Na nikusaidie. Kwa maana 1 2 3.
Kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu.
Hawa hawajui nini haki ya Mungu, alafu wanajaribu kudhibitisha haki zao wenyewe. Ukumbuke makusudi ya Bwana hayazuiliki. Kwa hiyo kwa kutojitia chini ya haki ya Mungu, Mungu huwa anaamka anawafuata. Haleluya. Anzia mstari wa pili nikuoneshe. Mstari wa pili, angalia. Kwa maana nawashuhudia kwamba wana juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini sio kwenye maarifa. Wana juhudi kwa ajili ya Mungu ila sio kwenye maarifa. Maarifa yanakupa kujua hili ni kusudi la Mungu, hili haiwezekani. Hii ni kusudi la Mungu, Hili ni kusudi la Mungu. Maarifa yanakupa kujua la Mungu linajulikana. Mwanangu, mwambie mwenzako la Mungu linajulikana. La Mungu linajulikana. Umenielewa mwanangu? Mungu akutie maarifa na ujasiri katika jina la Yesu. Halo? Umenielewa mwanangu? Mungu akulinde utokapo na uingiapo, utokapo na uingiapo. Liko jambo nataka tuliombe leo. Ni wangapi wako tayari wanangu? Nataka nikuweke wakfu kwa Bwana. Tutajidhabihu mbele za Mungu na Mungu atufunike kwa mbawa zake. Poka lega. Hamna mtu atakuzuia kutoka. Utakuwa umeenda Mwanjelwa kwa sababu shida ziko tofauti tofauti. Na maandamano sio kesho, sio siku moja. Umeelewa nao? Sasa utakaa lockdown bila kufanya kazi kaka. Haiwezekani, si ndio? Basi maana yake nini? Kama ni makusudi ya Mungu tuyawahishe. Umeelewa Kalega? Kama ni makusudi ya Mungu tuyawahishe, yatimie haraka. Umeelewa? Na kama ni ya mashetani sasa, nikuoneshe Mithali sura ya 19 mstari wa 20. Nikuoneshe kama ni ya mashetani, liko jambo tutayafanya leo. Umeelewa nangwe? Inawezekana ni mpango wa mtu anyonye damu za Watanzania.
Inawezekana ni mpango mtu alitupa tupa kuingia barabarani wawaue, ila pia kwa nini watue? Anayeua naye ni joka manake. Umenielewa ndugu yangu? Umeelewa? Yaani wewe umeingia eti mtu amekupiga. Kwa hiyo ulienda kozi zote unajifunza kuua mtoto wa jirani yako. Ni dhambi. Ni dhambi. Kwa maana yake nyuma inaweza kuwa ni joka kabisa. Limetafuta damu mwaka mzima halijapata. Ila tayari pale hawatapata. Hebu sema hawatapata. Kama ni damu hawatapata. 1 2 3. Sikiliza mashauri upokee mafundisho. Rudia tena. Sikiliza mashauri upokee mafundisho. Upate kuwa na hekima. Kwa utakaposikiliza mashauri, fundisho likaja, kitakachoingia ndani yako ni hekima. Siku zako za mwisho. Twende mstari wa 21. Mna hila nyingi moyoni mwa mtu, ndani ya mtu anaweza kaa ni polisi, ni rais, ni kiongozi, mwanasiasa, ni mtu, ila kuna hila nyingi. Hila, hebu sema hila. Rudia tena, mna hila nini? Nyingi, sio chache, ni nyingi moyoni mwa mtu. Lakini shauri la Bwana, licha na hizo hila alizonazo, licha na hizo hila alizonazo, shauri la Bwana litafanyaje mwanangu? Ndilo litakalosimama. Si hujanielewa? Hujanielewa? Wanangu, hakuna anayependa watu wakaangamie, waangue kwenye maandamano kwa sababu ya mambo. Hakuna anayependa. Ila hila ipo na shauri la Bwana nalo lipo. Naomba niongee little bit nikusaidie, kama hata kama atanisikiza mtandaoni, tumrushie leo. Tumrushie. Nisikilize vizuri. Kila haki inayodumu milele. Pale nimekuonesha kwenye Matendo, kwenye Warumi, kuna haki ya wao wenyewe, alafu kuna haki ya Mungu. Nisikilize sasa. Kila haki inayotolewa ikadumu inatoka kwa kuja kwa damu. Umenielewa wanangu? Yesu alikuja kama mtu, alipokufa ndipo tukaishi kwa haki yake. Ndio maana kwenye kitabu cha Wakorinto anaonesha kwa maana Kristo ndiye haki yetu. Kwa hiyo unapoingia mbele za Mungu ili upate majibu yako, unaeleza haki yako kwanza ili upewe. Umenielewa nangu? Sasa hiyo haki haijawahi kuexpire. Yaani haki ya kupata vitu kwa Mungu haijawahi kuexpire. Kwamba labda sasa hivi Anodi amemwendea Mungu, Mungu eti bado wanasema kwamba huyu hana kitambulisho, bado huyu hapana, tayari haki yake ipo. Umenielewa mwanangu? Kwa hiyo inaangaliwa huyu amemwijia Mungu kwa jina lipi. Kila jina limebeba haki nyuma yake. Ndio maana tunasema Baba katika jina la Yesu. Kwa nini tunaomba katika jina la Yesu? Ili ile haki ya Mungu ishuke kwetu, idhihirike kwetu, tupewe tunachoitaka. Umenielewa mwanangu? Sasa kila haki inayodumu imemwagwa damu nyuma yake. Si umenielewa? Umenielewa? Nchi yetu hatujawahi kumwaga damu. Right? Si sawa? Umenielewa nangu? Actually, mtumishi mmoja niliwahi kumsikia na nukuu. Pastor Dickson Kabigumira aliwahi kusema unajua Tanzania, kabla ya Tanzania ilikuwa ni Tanganyika. Ila Tanganyika kutoka kwa wakoloni, Nyerere ndo aliyetusaidia. Lakini anasema Nyerere naye nyuma yake alikuwa na machifu wachai wachai. Kwa hiyo imekombolewa kwa uchai uchai, kwa kupiga zuzu. Umeelewa? Kwa hiyo akawaroga wazungu kiasi kwamba wamesikia wanachanganyikiwa changanyikiwa, waambia wachukueni kwa sababu wamerogwa sana. Umeelewa wanangu? Sasa muda umeendelea, umeendelea. Wakaanza kuingia mpaka na viongozi ambao wao nuru ipo ipo. Sasa kadri inavyoelekea, ukumbuke waliichukua kwa uchawi uchawi. Okay, nikuulize swali. Nikuulize swali mwanangu. Kama wewe ni Mtanzania unaelewa kabisa utanijibu. Ule mwenge. Si mnamjua ule mwenge? Ile unaowaka. Kaka, ule mwenge wakiwa wanaukimbiza kwenye msafara. Yani bahati mbaya tu ukatia kingo unakufa. Ule mwenge ukiwa unakimbizwa kwenye nchi, unakimbizwa. Tunaitaga mwenge wa nini? Wa maendeleo, sio? Si ni nini? Unawakilisha nini? Unawakilisha nini? Nini? Kwamba unawakilisha? Haya. Ule una nini na nini?
Na hautakiwi uzimwe. Yaani wakianza safari. Sasa na cha ajabu mle ndani si unajua mimi niliwahi kukibeba kile kidude. Lakini sijaona sasa njiuze yale mafuta. Na wanakuwa kuna mtu ameusimamia. Yule bwana anakula pumzi, hewa. Kuanzia umewaka mpaka ameisha. Kwa hiyo inaonekana kuna mwingine tu kama ni askari hayuko poa anakufa tu kwa sababu ya ule moshi. Ukishaingia juu hutakiwi utoke. Umenielewa? Ni moja ya sanamu ambazo tumekuwa tukiziabudu hii nchi bila kujua. Sasa ule unakupa uhuru gani brother? Si niambie unakupa uhuru gani? Kitu ambacho yani kile kisababisha akauawa na mtu akafa. Pana uhuru hapo? Nikaanza kugundua kweli inawezekana wazo la Dickson lilikuwa sahihi kwamba kweli hii nchi inawezekana ilichukuliwa kwa kichawi chawi. Umeelewa ndugu zangu? Umeelewa? Ndio maana sasa pale tunapokuwa tunaomba kila mashauri ya mashetani, mashauri ya waganga ya wakuu wamejipanga wanafanya mashauri pamoja. Ili nini? Waangushe wale wanaokuja kwa ajili ya Bwana. Umeelewa wanangu? Umeelewa? Sasa si jambo la kuficha wala sio jambo la kujificha. Umeelewa wanangu? Ukweli ni kwamba hata watumishi wengi ndio wameongoza kukimbia nchi, sio? Wengi. Sasa unajiuliza ulifanya kosa gani? Nimekataa kuteka. Ulifanya kosa gani? Lakini ukiangalia nyuma kuna miroho imesimamishwa kwenye hii nchi. Umenielewa wanangu? Jambo lingine, sikiliza, jambo lingine. Nataka tukitoka hapa mwanangu. Na hapa mbele za Bwana na mbele za malaika. Nataka tukitoka hapa, usipoweka ukuta moto uzingirwe katika jina la Yesu. Wakuzingire katika jina. Nisikilize. Biblia inasema hivi, silaha ya Mungu ina nguvu hata kuteka fikra. Unaweza kama umekuja na kuja kumteka Ayubu, ukifika umejikwaa njiani umeshafyatuka. Ama unakuja kabisa na silaha yako naenda kwa Jordan na hutamuona Jordan. Umeelewa? Umeelewa? Sio kila silaha bunduki inaelekezwa kwa kikupate. Acha ujinga. Jitambulishe. Yani silaha ya Mungu ina nguvu hata kubadilisha nia. Huyu ametuma kwa Ayubu, ila ghafla anabadilisha kwenye akili yake, isiyo Ayubu, awaze vingine, afanye vingine. Umeelewa sasa? Umenielewa mwanangu? Silaha ya Mungu ina nguvu hata kuteka fikra. Leo nateka fikra za kiongozi mkubwa, yule anayepewa maelekezo, teka fikra zake, yani achanganyikiwe changanyikiwe. Umenielewa? Shauri la Mungu litasimama milele. Shauri la Mungu litasimama. Narudia tena, litafanya nini? Litasimama. Sasa uzuri na maelekezo yashatoka. Hata kama uko umelala, wakijua umelala hujaenda kutiki. Maelekezo si yashatoka bro. Mkumsikiza rais. Alisema hata kama ni mgonjwa, tutaenda dispensary tukuchukue ukapige kura. Kifia njiani bahati mbaya. Hawamkusikiliza, mimi ndio ninasikiliza peke yake. Ndio amiri jeshi mkuu wenu, inabidi myasikilize. Tutaenda hawamkusikiliza. Sasa wale wako umwe siku hiyo upelekwe ndio mpiga kura siku hiyo. Umeelewa? Lakini sasa si vibaya kupiga kura, si vibaya. Ila sasa kuna kusudi la Mungu litasimama. Kusudi la Mungu litafanyaje? Litasimama. Sasa Mungu akulinde mwanangu. Yakitoka machafuko ulindwe katika jina la Yesu. Ufichwe katika jina la Yesu. Ufichwe katika jina la Yesu. Na mimi nisikilie sasa, kuna watu wanadhani kwamba hivi, baba mimi nitalala njiani. Baba mimi nitakuwa nyumbani sitatoka. Mbaya zaidi tunaishi na watu hujui nyumba iliyokaribia ni ya nani. Wenzako wanatafuta nyumba ya polisi, wakipiga moto je kana kwako kimeungua. Hujui anayeishi naye ni nani? Yaani mambo ndio yako hivyo, yaani kwamba hatujui nini ni nini. Hatujui ni nini ni nini. Kwa bora uombe ulinzi. Leo nataka tuombe ulinzi, Bwana atufunike kwa jina la Yesu. Mabaya hatatupata sisi, wala tauni haitakaribia hema yako. Mabaya hatakupata wewe.
Wala tauni haitakaribia. Na anapata anayeongea, wewe tulia, anapata anayeomba. Ombeni nanyi mtapewa. Hujaomba upewi, nani akupe? Omba. Umenielewa mwanangu? Weka ulinzi. Yunga nyie ndio vituo vyenyewe, weka ulinzi. Jiwekee ulinzi katika jina la Yesu. Ingawa 10,000 wataanguka, hata hivyo mimi sitakuwemo katikati yao. Rudia tena, sitakuwemo katikati yao. Wafe 20, wafe 30, mimi simo, na familia yangu nailinda katika jina la Yesu. Rudia tena, nailinda katika jina la Yesu. Na rudia, nailinda katika jina la Yesu. Na wote wanaokuhusu leo, tangaza, tangaza ulinzi juu yao. Amen.
Amen.
Umenielewa wanangu? Sawa sawa. Haya mambo yanakujaga kama siku za mwisho. Asilimia nyingi za Watanzania wanakula endapo wametoka kwenda sokoni. Hajatoka kwenda sokoni, hawezi kukaa siku 2 ndani au 3 hajala. Inawezekana? Atuambia inawezekana? Inawezekana? Okay, cha tarehe 29 unakiweka ndani chakula. Cha 30, 31, 32, hiyo kama itakuwepo 32. Wewe muombe Bwana kuwekea ulinzi pande zote kwa jina la Yesu. Umenielewa mwanangu? Mimi nakusaidia na kuprepare ujiandae. Naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Mungu akuwekee ulinzi mwanangu. Kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa Mungu yote yanawezekana. Mtakapotoka kwenda vitani msiogope, kwa maana yeye atakuwa pamoja na ninyi. Umenielewa? Umenielewa? Haya. Sasa si nini? Si ndo nimeongea siasa, si nimemsaidia mwanangu. Na kuna mwingine anasema umeongea siasa mchungaji. Nakusaidia mwanangu, ikitokea limetokea, Bwana akulinde utakapokuwepo popote. Kwa sababu hata nikwambie kwa taarifa yenu, niliwaambia juzi juzi hivi, wale vijana waliotekwa, kuna vijana wanne miili tulikuta polisi wamekuja wameripoti kwamba ni boda boda tu. Yaani kama anavyoenda tu barabarani, wakaikuta miili minne imefariki barabarani. Taarifa zingine zikatokea tokea, akasema wale bwana waliwekwa tu chini, wamelewa nini nini, maelekezo. Boda kaenda kutafuta bukubuku, pikipiki Yesu ya kwake si na mkataba, kafa. Mwingine alipigiwa simu, njoo nipeleke mahali, kampeleka, alivyompeleka na yeye aliyempeleka wakakamata. Mpaka leo hawako. Ni saa ambavyo tu anodi kwamba unaweza mtu akupigia simu tu hapo, nini, sawa. Si mtu wako. Tena aliambiwa njoo halmashauri kama hapo serikali ya mtaa. Yaani mimi sasa hivi wakati watu kiniita serikali ya mtaa siji. Naambia kweli. Sasa kama watu wamechukuliwa polisi wakapotea. Wewe wana haki, hamna haki kwa majoka. Hamna haki. Si kama nakuelewekeza uelewe sasa. Wewe tulia tu hapa. Watu wanatafuta kafara. Kinachotafutwa ni kafara. Yaani maombi mengi tushazuia, hamna kafara. Tuleni unaona wanajaribu zianguke, hazianguki. Hata ziue hamna hata mmoja aliyekufa. Watu wako busy wamezuia kila kafara. Sasa hivi of course ndo kafara ya mwisho ilikuwa imepangwa kabla ya tarehe 29. Ndo kafara ya mwisho. Tarehe 20, yani hiyo train. Train mle inabeba watu zaidi ya ni wengi. Wengi mwanangu, ni wengi. Kwa hiyo imebeba wametarget afe, hajafa mtu. Umenielewa? Aro. Mnaelewa? Lakini sasa wanangu, sasa cha kufanya inabidi ulinde mwenyewe, jilinde katika jina la Yesu. Imeandikwa tunalindwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mwanangu ulindwe, ulindwe, mabaya hatakupata wewe, wala tauni hatakaribia. Na hutakiwe na hofu sasa. Utakiwe na nini? Watu wote wenye hofu ndio wanaokuwa kwanza kufa. Wakati corona imekuja, wale waliokuwa wanaumwa, wenyewe, anatembea na vile vichupa vya nani? Kila saa anapaka paka kwenye mapua, kila saa wale ndio wanaokuwa kwanza kufa. Alafu miamba akina mama Lega ni mama nani mko huku hata hamna wazo na hafi mtu sasa. Na sokoni naendelea kwenda. Yule anayejifanya anatembea na vinani Vile vilikuwa vinini? Sanitizer. Mara amevaa kwenye mikoba anacho na kufa na kufa. Na sanitizer wanazo. Umeelewa? Anodi huko anaendelea kubeba abiria zake, hana shida, ingiza hivyo. Kila anayeingiza hofu huwa haimwachi. Umeelewa? Umeelewa? Usiingize hofu. We simama, ndio unatakiwa utie moyo mkuu wengine. Wala usiwavunje moyo. Usimwambie mtu atakufa, a a. Usimwambie hivyo. Waambie Bwana atawalinda. Na wao si wao, ni shauri la Bwana linalosimama. Sio wao, ni shauri la Bwana linalosimama. Sio wao, ni shauri la Bwana linalosimama. Umenielewa mtu wa Mungu? Sasa Ayubu sura ya 5 mstari wa 12. Nataka tutaomba sasa. Bwana, ni maombi yangu kwako, ulindwe pande zote katika jina la Yesu. Wewe na watoto wako, wewe na familia yako, wewe na wanao katika jina la Yesu. Ni kweli ijapopita katikati ya bonde la uvuli wa mauti. Sasa hivi niona kama Tanzania inaenda kupita kwenye bonde la uvuli wa mauti, hata hivyo hatutaogopa mabaya, kwa maana yeye yu pamoja nasi. Gongo lake na fimbo yake vitatufariji na tutapita salama. Haleluya. Umenielewa mwanangu? Wana wa Israeli walipokuwa wanapita kwenye ile bahari, Biblia inasema hivi, ghafla bahari ikapandisha ukuta mmoja juu na ukuta mwingine. Wanaona kwa macho yao. Sasa ilikuwa ni ngumu, wanaogopa, je, vipi tena ikiyeyukia hapo katikati? Ikiyeyuka sasa tumeona imeenda juu, ikiyeyuka inakuwaje? Wakaogopa. Musa akamwambia, jipeni moyo mkuu, twende. Umenielewa mwanangu? Kila mlango Mungu atakaotengeneza, pita tu. Amini Mungu yuko pamoja na wewe, atakulinda na mabaya yote, atakulinda na mabaya yote. Haleluya. Hebu sema nalindwa na mabaya yote, nitalindwa na mabaya yote. Rakapasitilibi. Hey. Ukasema jinsi nilivyochukia maonyo na moyo wangu ukadharau kukemewa. Mstari wa 13. 13.
Wala sikusikia sauti ya
Ayubu, sorry. Ayubu sura ya 5. Mbona unaweka mithali? Rakapasitilibi. Ayubu sura ya 5 mstari wa 12 na 13. Au nyie mliandika mithali? Ni Ayubu. Kwa hiyo yule ndio ana shida yake. 1 2 3. Yeye huyatangua mashauri ya wadanganyifu. Kama kweli wako wadanganyifu, yeye anafanyeje? Huyatangua mashauri ya wadanganyifu. Mikono yao isipate kuyatimiza makusudi hayo mabaya. Hayo mabaya, hebu sema hayatatimia katika jina la Yesu. Sasa Mama Jordan, umeona cha kuombea sasa hivi tuko nacho sasa, kwamba yale makusudi ya wadanganyifu yasitimie, mashauri yao yasitimie. Umenielewa? Umenielewa? Haya, waza basi. Waza basi. Mimi ningekuwa na wazo, na waza sasa. Kwa mfano Baraka, jaribu kufikiria kwamba labda wewe sasa hivi ndo labda kiongozi, si ndio? Na unaona watu wamekuja wengi, unaambia waue hao. Wakati nao una uwezo, kwani kuna nini? Si nchi yenu. Njoo basi mjiongoze. Fanyeni mnalotaka. Huo ni moyo wa hekima, si ndio? Ila kinachosema huwa hao ni shetani maana yake, si ndio? Shetani anaye mwivi haji ila auwe na kuchinja. Shetani ndio yuko tayari kuua. Umeelewa? Sawa sawa. Sasa kila mtu nyuma yake kuna wanaomdanganya. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Sawa wanangu? Ila anasema yeye huyatangua hayo mashauri ya wadanganyifu wanaodanganya kiongozi wetu mkuu wa nchi. Leo tunatangua hayo. Hebu sema tunayatangua hayo mashauri. Mmenielewa wanangu? Mmenielewa? Labda mimi ndio nayeona peke yangu. Mimi kila siku nikiingia nikifungua tu hizi kurasa mitandao ya kijamii, unaona polisi wanaogopesha, kama unataka kufa usitokee, kama unataka nini usitoke. Lakini hata wanaotoka na wanaosema wanatoka nao hawana hata silaha. Umeelewa? Hawana. Kwa kusema watagombana sijui. Ila nini? Mashauri ya wadanganyifu leo tunayatangua katika jina la Yesu. Mikono yao isipate kuyatimiza makusudi yao. Mikono yao isipate kutimiza nini?
Makusudi yao. Tayari hapo ushapata maombi sasa mwanangu. Umenielewa? Hiyo mikono tuitie iwe migumu, iwe mizito, isitimize makusudi yao mabaya, iwe mizito. Amen. Aliyepanga aje achome soko, huo mkono tu uwe mgumu. Sasa mimi naambia sasa hivi mtu anakushangaa. Nitashangaa kama usipoomba, nashangaa mtu kakimbilia lile soko lako kule na mzigo wako umewacha siku hiyo humo ndani, unashangaa. Tukiamka tena kwa maana nyingine ndio maana sasa tuombe mashauri yao, madanganyifu ya mashauri yao yasitimie. Amen. Umenielewa sasa? Umenielewa? Leo natumaini ndio siku ambayo tutaomba pamoja maombi ya moyo. Muombe Mungu kwa moyo wa dhati. Muombe Mungu kwa moyo. Mungu akitupa nafasi na neema, Jumatatu tutakutana tuombe maombi ya mwisho, ila pia tukutane Ijumaa. Sawa eh? Umeelewa? Umenielewa wanangu? Tutakutana na Ijumaa kumshukuru Mungu kwa yale ambayo Bwana atakuwa ametutendea na kutulinda vizuri. Umenielewa wanangu? Jumatatu njoo. Ila chonde chonde usiache kuomba na kuomba kwa Bwana. Usiache kuomba. Mimi kama jukumu ambalo nimepewa na Bwana Yesu, jambo la kwanza ni kila Mungu aliyenipa nimlinde. Umenielewa? Huwa nakuaga na kitabu changu, si wamekipeleka hapa. Kila siku nikija namtamka Anodi, namuombea katika jina la Yesu. Naanza muombea kila moja moja na natamka ulinzi juu yake. Umeelewa? Umenielewa? Yaani kila anayenihusu mimi niliyemzaa namlinda katika jina la Yesu. Mabaya hatampata yeye wala hata uniache karibia hema yake. Namlinda baraka beri, namlinda katika jina la Yesu. Hata ambao hawapo ili mradi niko nao kwenye kitabu changu huwa nawaombea. Sawa wanangu? Umenielewa? Mashauri yao hayatatimia. Sema tunaikata mikono yao. Wepo. Kata mikono yao wasitimize mashauri yao mabaya. Amen. Sasa wanangu, umeelewa sasa? Umeelewa? Yeye wanasa wenye hekima katika hila yao wenyewe. Wale wenye hila wana hila moyoni mwao, ila shauri la Bwana linafanyaje? Linasimama. Na mashauri ya washupavu yataharibika kwa haraka. Mashauri yao yaharibike kwa haraka. Hebu sema yaharibike kwa haraka. Wanaopanga ufe, wanaopanga uharibikiwe, wanaopanga ndoa yako ivunjike, wanaopanga kazi yako iharibike, wanaopanga ufiwe, wanaopanga na agiza mashauri yako yaharibike kwa haraka, yaharibike. Hebu sema yaharibike kwa haraka. Kwa sasa leo tusimame sasa, hebu simama. Nataka tukayaharibu mashauri yao. Haribu mashauri yao. Kila baya lililopangwa juu yako liharibiwe. Hebu sema kila baya lililopangwa juu yako liharibiwe.
Kila baya lililopangwa juu yangu liharibiwe.
Zaburi ya 91, naomba wakati tumesimama tutaiomba. Zaburi ya 91. Weka Zaburi ya 91. Tutaiomba wakati tumesimama wanangu. Amen. Mungu akulinde katika jina la Yesu. Wiki inaloanza kesho, Bwana akuhifadhi, Bwana akufadhili, Bwana akutunze. Utakapohitaji chakula, Bwana akuletee chakula. Atengeneze mkondo wake, atengeneze mkono wake, akufungulie mlango, ulindwe salama katika jina la Yesu. Na agiza tena mwanangu, ulindwe salama katika jina la Yesu. Ulindwe salama. Imeandikwa kwa imani tunalindwa. Tunalindwa kwa imani katika Kristo Yesu. Ulindwe. Umeingia ndani yake, Mungu akulinde mwanangu, akuzingire pande zote, pande zote. Na ukitembea uondoe hofu sasa moyoni. Umenielewa? Ukiwa unatembea uondoe hofu. Grace, ukianza kupiga hatua usiwaze kwamba wataniona, wataniua. Hamna kukuua. Bwana yuko upande wako, amekushikilia na hatua zake ni za kwako, hatua zako ni za kwake. Wewe tembea, Bwana atakuwa upande wako kwa jina la Yesu. Bwana atakuwa upande wako. Haleluya. Na kuhakikishia utasikia msiba kwenye nyumba yako wala kwenye familia yako. Hutasikia. Hutasikia. Umenielewa mwanangu? Hutasikia. Hata mwanao yuko Chunya wapi, yuko wapi, hutasikia kokote, hutasikia. Awekewe ulinzi katika jina la Yesu. Kwenye familia yako, mke wako, familia, wawekewe ulinzi kwa jina la Yesu. Watakapokuwa wanachoma miundombinu ya kwako ni marufuku. Umenielewa mwanangu? Angalia. Tusome wote, sema yeye aketie Mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Mstari wa pili. Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu. Utasemaje? Bwana ndiye kimbilio langu na nini? Na ngome yangu. Utasemaje? Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu. Sasa kwa sasa hivi polisi ndio wanaolinda mali raia na mali zao, sio? Si ndio? Sasa kama polisi mwenyewe juzi Songwe kachomewa nyumba, yeye ndo raia wa kwanza na bunduki anayo. Ya Ibra wataijua saa ngapi? Ila Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu. Hebu sema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu. Mungu wangu nitakaye mtumaini. Unaye wa kumtumaini mwanangu, unaye wa kumtumaini. Narudia tena, unaye wa kumtumaini. Na shauri la Bwana tunalivuta karibu, tunalilazimisha lisimame. Lile shauri la Bwana tunalisimamisha. Shauri la Bwana tunalisimamisha. Haleluya. Mstari wa pili, wa tatu. Reka pasapa. Tusome moja mbili. Maana yeye ataniokoa na mtego wa mwindaji. Maana yeye ataniokoa. Anafanyaje? Ataniokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni haribuyo, tauni hayo magonjwa, washa atakuokoa. Mwanangu, akuokoe na mkono wa mwindaji, akuokoe na mtego wa mwindaji, akuokoe na tauni haribuyo katika jina la Yesu. Kila tauni inayotumwa Mungu akulinde na yenyewe. Haleluya. Mstari wa 4. Reka pasapa. Heri ya makapa. Kwa manyoya yake, hebu sema kwa manyoya yake atakufunika. Rudia tena, kwa manyoya yake atanifunika. Chini ya bawa zake nitapata kimbilio. Chini ya bawa zake nitapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Yaani mimi unajua bado sikuelewi. Niulize kwa nini? Naona moyoni mwako unasema nitakuwa tu nyumbani. Naona moyoni mwako unasema nitakuwa tu mimi kazini kwangu, sitatoka. Yaani kwa kwamba hapo ulipokimbilia uko salama. Umeelewa? Hapana, hauko salama. Salama ni kwa Bwana, kimbilio. Mahali popote ulipo, sio kwamba shetani anashindwa kupafika. Hata mbinguni kwenyewe shetani alifika kawepo. Ila ni kwamba tunachotaka sasa hivi, tunachotaka kufanya sasa hivi ni kwamba hata kama akija hapo, yani anaishia hapa, hana kitu na wewe. Na ukianza kwenda yeye ndo anabidi akupishe. Umeelewa? We are not protecting the devil from us. Hatujikingi shetani. Hatujikingi nani? Shetani huwa ni wa kumpinga. Basi mpingeni ibilisi naye atawakimbia. Ila Mungu ndio tunayemkaribia. Kwa mfano unaposema kwa manyoya yake atanifunika, maana yake anakuja kufunika iwe vile vile alivyosema, na aliangalia neno langu nipate kulitimiza. Kwa hiyo sasa hivi Jordan inabidi nimfunike kwa manyoya yangu, inabidi Jafeti nimfunike kwa manyoya yangu, ingawa yuko na yeye kwenye hiyo kampuni. Umeelewa? Sawa sawa nangu. Halo. Umenielewa nangu? Kwa manyoya yake akufunike. Kwa hiyo sidhani usema kama haikuhusu, inakuhusu. Mimi nikupe uhakika inakuhusu. Na kwa kuwa inakuhusu, na wewe unatakiwa ufunikwe kwa manyoya yake kila mahala. Mungu akulinde mwanangu. Mungu akulinde mwanangu. Mungu akulinde mwanangu. Na kwenye hizo siku sasa, Mungu akishakulinda Jordan, hautasikia si imepata bana nini, na mimi nikimbilia dispensary kule ndio utakuta anachoma moto. Kwa bahati mbaya unakwenda kukimbilia na unakuta kimeshanuka. Haya. Naiona neema inatokeza kwetu kwa jina la Yesu. Ya kulindwa. Mwanangu watu, usizani ile kuna wakukua. Lichukue moyoni, weka na hiyo imani. Mimi sifi, sitakufa kesho wala kesho kutwa. Umenielewa mwanangu? Wabaya wakuzunguke kila pande, kila kona, hafi mtu katika jina la Yesu.
Hafi mtu katika jina la Yesu. Labda niwaelekeze wale. Mnakumbuka wale mama nani siku wakati tumekuja hapa tukakutana na Mr. Edwin Askofu. Ule wakati mimi nimefika tumemaliza kuomba raka pazele, kumbe mwamba ashafika hapa. Kafika hapa mimi namkimbilia kumuwao, jamaa ashageuka mbogo. Naambia dadi mtukufu dadi, hamna cha dadi, mwamba ashakunja. Basi katoka hapo nikampigia baba. Nilipompigia, sikia nataka nikuoneshe kitu. Tulipokuja kwanza tumefika tu tumeanza kuomba raka hapa tumenena. Baada nikamwambia bwana, oya twende sokoni nikawasalimie. Kumbe ile dakika nimeenda kuwasalimia yeye ashakuja. Haya anaoongea yeye mwenyewe ndo aliyenisimulia. Yaani tu wakati tumepatana sasa yeye ndo aliyenisimulia. Zile dakika mimi nimetoka hajui nimeelekea wapi, kumbe tumeenda kuhubiri. Yeye ndo kaja na polisi hapa. Kajua tu kona zote anazijua za humo ndani. Kwa kaja wakamate mtu akuta hayupo. Inapigwa simu sasa mimi nilikuwa nahubiri sokoni, nilikuwa sisikii kwanza kama kuna simu kwa sababu muziki mkubwa. Umeelewa nangu? Sasa waza. Waza. Nini? Mimi nimekuja kwanza njia nakuja anasema haizi kufa mtu na nini, yani ndo nachojua mimi. Hata kuteswa siwezi. Kwa hiyo tulipoenda sasa polisi sasa kashaongea na mkuu. Kwa sababu nilipoenda kwa huyu mwamba akaniambia huyo ameshaongea na mabosi zetu, kwa hiyo ni mkubwa atakuumiza. Umeelewa? Sasa wakati tumeenda polisi yenyewe pale ananiambia ndio huyo. Ndio huyo, maana yake hii order huyo anatoka mkuu wa kitengo, anajua ni jitu likubwa wanaoenda kushindana nalo kulikamata. Ila aliniambia siku hiyo ungechezea kichapo mwanangu. Ungechezea kichapo. Ni mashauri ya wanadamu hayo sasa. Yaani mtu akichukiwa na Dani, anaanza Dani hapa, acha nimpelekee binadamu amkunje. Ila Bwana haruhusu hiyo mambo. Mwambie Bwana haruhusu hiyo mambo. Mwambie tena Bwana haruhusu hiyo mambo. Sasa okay, kinachosaidia kule kusema ndani sitakufa, sitaharibiwa, sitavunjika mimi. Unalindwa vile vile. Uzima na mauti viko kwenye ulimi. Mama, uzima na mauti viko hapa. Shetani uko naye hapa na Mungu uko naye hapa. Utakayewahi wa kwanza kumchagua na anayekuja kukusaidia. Umeelewa? Wa kwanza utakayemchagua na mnena nani? Katika jina la Yesu, katika mapito yangu yote namkiri yeye Bwana, namkiri Kristo Bwana wangu ambaye ndani yake nimefichwa, nimefichwa. Mimi naamini hata kama uje polisi unikamate, na uwezo wa kuigeuza akili yako nikaipindisha ukamkamata Juma, sio mimi. Hey, I know, najua wewe. Yaani sasa hiyo hiyo wakati unakuja hapo njiani na kutengenezea kosa lingine upate wa kwenda naye, sio mimi. Hebu sema kataa, sio mimi. Mwanangu, big up, sio wewe. Umeelewa mwanangu? Kwa nini kinywa kikizungumza ndio kinaleta ulinzi? Leo mwanangu, zungumza mwenyewe. Zungumza, haleluya. Hebu sema kwa manyoya yake atanifunika, chini ya mbawa zake, chini ya mbawa zake atanilinda, chini ya mbawa zake nitapata kimbilio.
Chini ya mbawa zake, chini ya mbawa zake, chini ya mbawa zake nitapata kimbilio.
Uaminifu wake ni ngao na kigao.
Uaminifu wake ni ngao na kigao.
Hebu simama sasa, simama. Mstari wa 5, reka pasa hapa. Kila mmoja asimame sasa. Shando kosoko palama. Heri ya makapa. Hebu sema sitaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana.
Sitaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana.
Rudia tena, sitaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana.
Sitaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana,
Mstari wa 6, reka pashakapa. Lendo lobosokoto. Wala tauni.
wala tauni, wala tauni ipitayo gizani, wala wanaoyarusha kwenye giza, wala uwele uharibuo adhuhuri, Katika jina la Yesu.
Rudia tena, wala tauni ipitayo gizani, wala magonjwa wanaoyarusha kwenye giza, wala uwele uharibuo adhuhuri, katika jina la Yesu. Mstari wa 7, raka pashepe elia makapa. Rudia tena, ijapo watu elfu, hao ni ngapi?
Ijapo watu elfu, Elfu, elfu waanguka ubavuni pangu,
Ijapo watu elfu waanguka ubavuni pako, yaani watu elfu wameanguka wapi?
Ubavuni
Ubavuni kwako. Naam, 10,000
Naam.
10,000 mkono wangu wa kuume,
Mkono wako wa kuume. Yaani kushoto kuna 1,000. Umesikia jamani? 1,000 ameanguka huko. 1,000 amepigwa. 1,000. Alafu upande wa pili tena unasikia tena kule Mwanza nako wamepigwa kina nani?
10,000,
Nini? Hata hivyo mimi sitakuwemo. Hata hivyo mimi sitakuwemo. Hata hivyo mwanangu sema ijapo 10,000 mkono wangu wa kuume na 1,000 mkono wangu wa kushoto, hata hivyo sitakaribiwa mimi, hautakaribiwa wewe.
ijapo 10,000 mkono wangu wa kuume na 1,000 mkono wangu wa kushoto, hata hivyo hamtanikaribia mimi.
Umenielewa mwanangu?
Amen.
Umeelewa?
Amen.
Hili ni neno la Bwana. Hili neno la Bwana. Hii ni haki yangu ya kutokaribiwa, ni haki yangu, ni neno la Bwana. Bwana ni neno la Bwana, neno la Bwana. Heri ya makapa, neno la Bwana. Shando kosoto, neno la Bwana. Hima shakapa, neno la Bwana.
Yana mashapara bashkipa.
Sasa nisikilizeni. Nisikilizeni. Uzuri ningekuwa naongea haya kama kuna ndii. Ningekuwa basi, lakini angalia. Baba wamewahi polisi kuja kumkamata. Wakati amekuja kumkamata, wanamuuliza baba mwenyewe huyo Gwajima yuko wapi? Yaani aliyepewa maelekezo ni mshike Ibra, anauliza Ibra yuko wapi? Yaani ndo anaongea na Ibra mwenyewe. Ibra yuko wapi? Umeelewa? Si umeelewa? Maana nyingine ni kwamba Ibra sasa hivi kuna sura nyingine yako nayo. Yaani sio yule yule tunayemkutana naye anayetuambia bwana hii nitakufanyia bei shilingi 200,000. Sasa hivi ni mwingine. Mwanangu nawe uwe mwingine katika jina la Yesu. Uwe mwingine kwa jina la Yesu. Kwenye usafiri, kwenye barabara yako ulindwe, hakuna ajali, hakuna kafara, hakuna ajali. Ulindwe kwa jina la Yesu. Haleluya. Hebu sema nalindwa, nalindwa, nalindwa kwa jina la Yesu. Nalindwa kwa jina la Yesu. Nalindwa kwa jina la Yesu. Nalindwa na ndugu zangu walioko mikoani leo wanalindwa. Wanangu walioko mikoani leo wanalindwa katika jina la Yesu. Walioko Njombe, walioko Mbeya, walioko Songwe na mikoa mingine leo wanalindwa. Walioko Dar es Salaam, walio Mwanza, walio Arusha leo nawalinda katika jina la Yesu. Nawalinda, nawalinda, nawalinda na mabaya yote. Nawalinda, nawalinda, nawalinda kwa jina la Yesu. Eria makapa shando lobo soto lobo shanda kapa la mama ya masanda la makapa ya maramasoto. Natangaza ulinzi, natangaza ulinzi kwao, natangaza ulinzi kwao. Walindwe hao, walindwe katika jina la Yesu. Walindwe, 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 walindwe.
Ninawalinda kwa jina la Bwana.
Hebu sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ijapo watu elfu, ijapo watu elfu waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, mkono wako wa kuume.
Ijapo watu elfu, ijapo watu elfu waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume,
Hata hivyo, hata hivyo hautakaribiwa wewe, sitakaribiwa mimi, sitakaribiwa mimi na watoto wangu na familia yangu na wazazi wangu na ndugu zangu, hawatakaribiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na yageuza na yapindua mashauri ya watu waovu, mashauri ya wanywa damu, mashauri ya watu waovu, na yageuza na pindua, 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 ya makapa, pindua, shanda, pindua, imasapa, pindua,
Mando soko ya makusudi yao ninayapindua hema shangeba ya masokopa mando soba ya masakapa ya shangeba ya sokopa ya mashakapa mando sokopa ya pindua ya pindua hema shakapa imasakapa imasakapa ya sokopa ya mashakapa hema nakapa ya sokopa mando sokopa ya imasakapa ya pindua mashauri ya sokopa imasakapa ya imasakapa ya mashauri ya pindua ya familia yangu rama kapa imashakapa imakapana rama kapana imashakapa rama kapaskipa naandaa meza machoni pa watesi wako manda kapaskipa imashukapana rama shaba imasapana nageuza mashauri yao nayapindua himaskapa walioyapanga himaskapa juu ya familia mekapana nayapindua mashauri yao rema kapaskipa ima mama rama kapana imashakapa rama kapa emasama rema kapana.
Hebu sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Mimi ni mwenye haki wa Bwana. Mimi ni mwenye haki, haribikiwi, sivunjiki, nasonga mbele. Mwana wa Mungu, nasonga mbele. Mwana wa Mungu, nasonga mbele, nasonga mbele, nasonga mbele kwa jina la Yesu. Tena imeandikwa, ila kwa macho yangu Kwa macho yangu nitatazama, nitatazama, kwa macho yangu nitatazama na kuyaona malipo ya wasio haki kwenye taifa langu, malipo ya wasio haki kwenye familia yangu, malipo ya wasio haki, malipo ya wasio haki kwenye taifa hili la Tanzania, la Tanzania.
Kwa macho yangu nitatazama, nitatazama, kwa macho yangu nitatazama kuyaona malipo ya wasio haki kwenye taifa langu, malipo ya wasio haki kwenye familia yangu, malipo wasio haki, malipo ya wasio haki kwenye taifa hili la Tanzania, Kwa macho yangu nitatazama malipo ya wasio haki, wasio haki, nitayaona malipo ya wasio haki wa Tanzania kwenye taifa hili kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa macho yangu nitatazama malipo ya wasio haki, ya wasio haki, nitayaona malipo ya wasio haki wa Tanzania kwenye taifa hili, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Eya makapa shandokopora eya makapa
Yale malipo ya wasio haki mando nitayaona, nitayaona mara mashandeba wa Misri nimeona leo, hamtaona tena. Ima shandeba ima ramagapanama ima sogopa ima negapanama ramashapa ima samagapa ima shandeba ima ramagapanama ima sagapa mando panama shandeba ima sagapa malipo ya wasio haki ima shandeba ima ramagapa wakawaona ima skepa fuoni mwa bahari manda kapanama malipo ya wasio haki mando kopaskipa yando kopaskipa manda kapa hema shamba katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Wangapi wanakumbuka siku ile tulikuwa tunaombea? Sasa kuna walimu hawapendi au hawana ujuzi na vituo vitachoma, shangaa ni mwalimu sababu ni oda akachomewa mle akafa mle mle. Unielewa? Sasa cha ajabu leo asubuhi naamka nikakutana na waraka wa chama cha walimu Tanzania. Ule waraka na sisi tulikuwa tunasubiria tuone labda kuna wahuni wengine watakuja kukanusha. Sasa kila taarifa zikija za kweli kuna wahuni wanainuka na zikanusha ili kuwapumbaza nini watu. Ule waraka ukatoka kwamba yani chama sasa cha walimu kimetoa, anasema shauri yenu, wewe utakayejipeleka peleka kule ukifa huko si hatuhusiki. Kwa hiyo tunatoa rai msisimamie hiyo nanili. Kwa ni kama kamgomo baridi. Umeelewa? Sijajua labda kama nikimaliza ibada kweli ndio kukuta ameshaubadilisha. Wameukanusha, ila tayari. Siku ile tuliomba Mungu, tukamwambia Mungu asimamishe watu ambao wapate ujasiri wasimame waambie watu hadharani. Umeelewa nangu? Sawa sawa. Sio kila, kwa sababu sikiliza vizuri. Utamkuta wewe mwalimu ndo ameenda wakati ndo anaishi na, yani wewe ulipojenga ni jirani na mwalimu na watu wote wanapajua na vitu vyao wanapajua. Kwa hiyo unashangaa mfano Chadema labda ya Swaya, si wanajua walimu wa sekondari ya nanili. Mnaamka asubuhi mnashangaa nyumba za walimu zimeshika moto. Na kwa hiyo imebidi watoke. Umenielewa nangu? Unajua kwa nini inafika mpaka issue ya moto? Kwa sababu kuzimu wametafuta damu imeshindikana. Umeelewa sasa? Yaani wametafuta damu kutoa kafara imeshindikana. Sasa ya mwisho kabisa ni walete moto. Uliza kiaje? Uliza kiaje? Ubarikiwe mwanangu. Ayubu alikuwa ni mcha Mungu, mtu mkamilifu. Kamuomba Mungu na nini? Sasa shetani akaenda kumshitakia kwa Mungu. Katafuta damu kwa Ayubu, kashakosa. Kaenda kumshitakia kwa nani? Kwa Mungu. Mungu anamwambia kwa kuwa umemlinda, umemzingira, mbona si nimeona umezingira, sasa damu haipatikani. Alipomruhusu ya mwisho ndo Ayubu sasa akapata nafasi tu ya kuleta moto. Umenielewa? Akaleta nini? Moto. Moto kutoka mbinguni ukashuka. Sio uliletwa na Mungu, shetani. Akatafuta majambazi wakaja wakavamia shetani wa Geresi, wale wa Sheba ni mashetani, ila yalikuwa na mili ya binadamu. Wakaja akavamia mifugo ya Ayubu pyo. Umeelewa nangwe? Sawa sawa. Ila nyuma kabla hajavamiwa Ayubu, nyuma yake alikuwa na wigo, amelindwa kama hivi tunavyoomba sasa hivi. Amelindwa kila pande. Amelindwa mwanangu, na wewe ulindwe katika jina la Yesu. Hebu sema nalindwa katika jina la Yesu. Na mabaya yote nalindwa, na mabaya yote nalindwa, na mabaya yote nalindwa. Haleluya. Nalindwa, nalindwa na wanangu. Endelea kutaja, taja majina, taja majina ya watoto wako. Nalindwa Elia Makapa Shapa, nalindwa Rekapa Amos namlinda, Elia Makapa Agnes nakulinda, Imo Shama Mama Esther nakulinda, na watoto wako nakulinda. Shamba bebe Elia Makapa, nalinda familia, nalinda familia ya wana wa Mungu, nailinda familia ya wana wa Mungu. Elia Mashaka, Tuinue watu wengine kutokea hao hao. Kutokea hao hao. Si umenielewa? Kutokea kwa maadui hao. Sisi shida yetu ni kwamba hatuko tayari damu imwagike Tanzania. Hatuko tayari. Hatuko tayari, si ndio? Si ndio? Sasa kwenye wale wale wanaokuja kumwaga damu, tunainua wengine wazuiane wao kwa wao. Na hichi kitu niwaambia niliota ndoto, wanapigana wao kwa wao. Si mnakumbuka niwaambia kwenye ndoto? Niliona kabisa walikuwa wametuweka under arrest. Ila nikaona eti silaha yetu tulionayo. Yaani nikamwomba polisi moja ile silaha. Nikaiona nikamwambia, mbona ya kwangu ni nzito kuliko ya kwenu? Ila nikaona ametuweka nini chini ya ulinzi. Baadaye eti kilichofanya sisi tuvuke, walianza kusalitiana wao kwa wao. Si nikaona wanagombania kama magari, majumba, wanaanza kugombana, ndio vita vikaanza kutokea kwao. Alafu ghafla tukainuka na zile silaha zetu tukawaweka under arrest. Umeelewa mwanangu? Mnanielewa eh? Sasa manake yale majeshi yao wanayotaka tuyagombanishe. Tunawagombanishaje? Mwanzo 11 mstari wa 6. Hawa watu wana lugha moja, wana usemi moja, wana nia moja. Tatu tubadilishe lugha zao zisielewane. Kama umemkodi Mganda asiwezi kukizungumza kabisa Kiswahili, yani kipotee kabisa kwenye kinywa chake, kipotee, asiweze kuzungumza. Unamwekea ile hiyo hiyo ndio tunataka tumwekee. Umeelewa nangu? Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha moja, na lugha yao ni kuua. Ni taifa moja, wana karakata moja, lao ni hili. Sasa angalia, Bwana akasema, tazama kweli watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na hawa ndio yanayoyazungumza kuyafanya, wala hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Sio Mungu analokusudia, ni wao wana neno lao wanaokusudia, hila wanayo. Umenielewa ndugu zangu? Mstari wa 7. Haya, angalia sasa. Haya, na tushuke huko. Mungu sasa anazungumza, tushuke huko na nani? Na wewe Reagan ashuke na Johnson ashuke, na tushuke huko. Nani? Mbinguni wako wengi. Na ndio maana ukiwa unajitambulisha unasema mimi niko wapi? Juu mbinguni, nimeketishwa pamoja naye. Sasa tushuke huko. Haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi wao. Jambo la kwanza ni nini? Usemi wao. Chafua huo usemi, chafua, chafua, chafua. Akipewa oda ya kuua na mkuu wake, aigeuze, yani tuseme kama tuzibe si masikio yao, yani aichukue tofauti. Umeelewa? Iingie tofauti. Hebu sema na tushuke.
Tushuke.
Tuwachafulie usemi wao ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Dawa, umeona? Wasisikilizane maneno wao kwa wao. Nadhani hii ndio silaha ya mwisho tulionayo ya kufanya mageuzi. Mwisho kabisa ninachotaka tuombe, mwisho kabisa, Mungu alete kutokea kati yao apatikane kiongozi atakaye simama katikati anasema hatuko tayari kumwaga damu ya Mtanzania. Na yeye ambaye ana silaha sio awe kiongozi, atokee kama ni polisi, atokee polisi mwingine na yeye awe na cheo kama alivyo nao, awe na nafasi kama alionao. Umenielewa? Nyuma yake na watokeze wengi ambaye atasimama upande wa haki ya Mungu kwamba tumekataa, kuna damu kumwagwa.
Mmenielewa sasa? Kwa sababu shauri la Mungu halizuiliki. Alichokipanga Mungu hutazuia. Hata kama huwezi zuia kilichopangwa na Mungu, hutazuia. Mmenielewa wanangu? Unachoweza kukifanya ni wewe ubaki salama kwenye ile alilopanga Mungu. Amen. Umeelewa? Wewe ubaki salama kwenye ile alilopanga nani? Mungu. Sasa haya na tushuke huko, tuwachafulie usemi wao, wasisikilizane maneno wao kwa wao. Mstari unaofuatia 8. Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kujenga ule mji. Tunawatawanya leo juu ya Tanzania, waiache Tanzania waende wanakokwenda, watajua wenyewe. Na hili ndio neno la Bwana. Na hili ndio neno la Bwana. Simama sasa mwanangu. Rakapasa pala. Ningependa uombe, mimi ningejisikia vizuri. Ningependa uombe, ningejisikia vizuri. Sema: Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo na mchana wa leo na siku hii ya leo, katika jina la Yesu, wana wa Mungu, wana wa Mungu, tunaunganikana kwa pamoja, tukiwa na lugha moja na silaha moja na nguvu moja tokea mbinguni, katika jina la Yesu tunashuka, tunashuka huko, tunashuka, tunashuka, tunawashukia, tunawashukia, tunawachafulia usemi wao, lugha yao, usemi wao, wasielewane wao kwa wao, waliopanga kumwaga damu huo wa Tanzania, waliopanga kumwaga damu, kumwaga damu juu ya majoka, waliopanga kumwaga damu juu ya majoka, katika jina la Yesu na washukia, na washukia, na wachafua lugha zao, na kata hizo ndimi, na kata hizo ndimi, hizo ndimi zao, hizo ndimi zao, wachomane kwa maneno yao, wachomane, wagombane wao kwa wao, katika jina la Yesu, wao kwa wao, kwa jina la Yesu, wao kwa wao, katika jina la Yesu, wao kwa wao, katika jina la Yesu.
Baba katika jina la Yesu, siku ya leo, katika jina la Yesu, kwa pamoja, tunashuka,
Ninawatawanya ikulu ya Tanzania, na watawanya mahali pa Tanzania, na watawanya kwenye hii nchi, na watawanya katika jina la Yesu. Hebu sema watawanyishe sasa, anza kuwatawanyisha, anza kuwatawanyisha, anza kuwatawanyisha, anza kuwatawanyisha, anza kuwatawanyisha, anza kuwatawanyisha,
Nawatawanyisha,
Changanya lugha yao, na wachanganya lugha yao, na wachanganya lugha yao, Hebu sema katika jina la Yesu, nachanganya lugha yao, wasielewane na mabosi zao, wasielewane katika jina la Yesu, wasielewane wao kwa wao, wasielewane katika jina la Yesu, wasielewane.
katika jina la Yesu, changanya lugha yao, wasielewane na mabosi zao, wasielewane katika jina la Yesu, wasielewane kwa wao, katika jina la Yesu, wasielewane,
Nachanganya usemi, na wachanganya usemi, na wachanganya ndimi, wawe na ndimi mbili, wao kwa wao, wasielewane katika jina la Yesu.
na wachanganya usemi, na wachanganya wao na ndimi wao kwa wao, wasielewane katika jina la Yesu.
Kila damu iliyopangwa, vita za damu zilizopangwa na kuzimu ili zimwagike tokea Tanzania, nazuia, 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 nazuia katika jina la Yesu, nazuia katika jina la Yesu, nazuia katika jina la Yesu.
Kila damu iliyopangwa, vita za damu zilizopangwa na kuzimu hizi tokea Tanzania, nazuia, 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 nazuia katika jina la Yesu, nazuia katika jina la Yesu, nazuia katika jina.
Hakuna chombo cha dola kitakachomwaga damu ya Watanzania, hakuna chombo cha dola.
Hakuna chombo kitakachomwaga na Watanzania, hakuna chombo kikamata vyombo vyao vyote wanavyovitegemea, na kamata vyombo vyao vyote wanavyovitegemea, na kamata vyombo vyao vyote kwa jina la Yesu, vyombo vyao vyote kwa jina la Yesu.
Na vikamata vyombo vyao vyote wanaovitegemea, na kamata vyombo vyao vyote wanaovitegemea, na kamata vyombo vyao vyote kwa jina la Yesu, vyombo vyao vyote kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema amen.
Tunaombea mambo ya kinchi nchi ni kwa sababu sisi ni watawala kwenye hii nchi. Lakini ukiniona nafanya hivi ujue mimi ni mchungaji baadaye wa hili taifa la Tanzania. Umeelewa? Umeelewa? Yaani ukiona kwa nini kwa hiyo maana yake Mungu anawekeza kwa jinsi wanaokuja wenye uwezo na nguvu nyingi. Sawa ise? Umeelewa mwanangu? Mungu akubariki na akulinde kila mahali. Akulinde kwa jina la Yesu. Akulinde kwa jina la Yesu. Nasema tena ulindwe. Haleluya. Shika sadaka yako sasa. Ishike sadaka yako, iombee. Mwambie Bwana Yesu, nilindwe na watoto wangu na familia yangu na wanangu katika jina la Yesu. Juzi punguza muziki. Juzi niliona kijana mmoja, yeye ni Muislamu actually. Yule jamaa mimi niliona tu kwenye wanalia, kwa sababu sikuwa sijawahi kumuona mtandaoni wala nini. Sio, umenielewa? Ila nikaona mama yake analia, mama huyo analia kwa huzuni. Analia, huyu ndio aliyekuwa ananitunza, ameacha watoto wadogo, ana nini? Wamempiga mpaka wamemuua. Nini? Kachukuliwa na polisi, si kijana wa watu, si hata wenzetu watu hatumjui. Yaani tumekuja kumjua akafariki, mama ndo anayelia. Ndio aliyekuwa ananisalimia, ndio huyo huyo alikuwa ananifariji, ndio alikuwa anatuma na kahela kama mama aishi vizuri. Inauma. Inaumiza. Umenielewa nangu? Sasa kinachofanyika kama hicho maana yake nini? Hata wale wenye uwezo wa kuomba hawaombi, baada yake wanaogopa, wanashikishia kuogopa. Yaani hata wale wenye uwezo wa kuomba hawaombi, maana wanaishia fanyeni kuogopa. Sisi Mungu ametusaza kama silaha ya mwisho ya kusaidia. Wakati wanadhani kuna wengine kuna 700 tumesazwa hapa. Umenielewa? Nini niliwaambia, kumchukua Gwajima ukamweka lockdown, ukamwacha Ayubu, umeacha silaha kubwa sana. Sababu spirit ni ile ile, mkono ni ule ule, kipigo ni kile kile. Ndio maana sasa jaribu kwanza, hata juzi tumeomba, unaona kilichotokea kwamba amepatikana mtu kwa kuleta na barua. Hii inakuonyesha kumbe kile unachokiomba kinafanyika. Kwa hiyo usivunjike moyo, wewe endelea kuomba. Umenielewa nangu? Sawa sawa. Haya. Si hatusomeshi saizi akina Jordan na wakae vibaraka wa Wahindi. Yaani Mhindi tu ndo ana kiwanda. Baadaye Jordan toke hapo uwe na kiwanda chako tuajiri wa Tanzania wenzetu. Umenielewa? Ila akitoka hapa Coca-Cola wanafanyisha kazi asubuhi mpaka jioni, wanakupa shilingi 10, 10,000 na elimu yako. Na elimu yako. Sasa wewe ufanyeje? Ndio hivyo ushatekwa sasa. Ukubali. Umenielewa nangu? Mtu anaanza nisipofanya sasa nitakuwa kibaka. Na ukumbuke Ibrahim, huyu kijana wa hivi miaka yake yote ameimaliza ni kalamu na daftari. Kalamu na daftari. Hata ukimwambia haya chonga basi box, hii box hachongi. Nini kazoeshwa? Inabidi sasa mwisho wa siku akawe mtumwa wa Waarabu na wanani wanaokuja huku Tanzania kutuibia na mali wakajenga. Umenielewa nangu? Sawa sawa. Hebu sema nakataa. Sema nakataa. Hizi kamari vijana wetu wanashinda kwenye kamari, sio? Ni za Mtanzania. Hizi kamari zote sio za Mtanzania. Mtu katoka ugaibuni huko kaja akawekea kamari, kashika vijana wote mnamchangia kwa kamari. Ni kwa nini sisi hatuna mfumo wa kutengeneza ajira kwa kila kiongozi, kwa kila mwananchi? Unamsomesha Jordan miaka 4 yote, akimaliza hapo ndo akajipambania kutafuta na kazi. Mwisho wa siku sasa kama anaitwa mpaka anaamua sasa bwana na mimi nikauze matairi basi nipate chakula sasa. Umenielewa? Kile unachokiombea kitakufadhili. Tumeamua kuiombea Tanzania. Mwanangu, inanifadhili, itakufadhili na wewe. Itakufadhili. Umeelewa sasa? Umeelewa mwanangu?
Umeelewa? Yaani juzi nimeona kwenye maono eti mwanangu tumeingia mahali eti tumekomboa nchi. Nchi imepata ukombozi. Nimeona kwenye maono. Ndio maana nakwambia lazima ujue mengine ni makusudi ya Mungu. Umenielewa? Unaweza kuwa unahangaika ila mengine ni makusudi ya Mungu. Bwana amekusudia jambo lake litakuwa vile vile. Litasimama katikati ya wabaya, litasimama. Shauri la Bwana ndio litakalosimama. Amen. Zaburi 33. Basi simama, shika dhabihu yako sasa tumtolee Bwana. Zaburi ya 33. Reka pasha kabala. Ili ya maka bala bashana. Shando soko toko polo soto. Reka pasa kabala bashana. Hebu sema Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru. Ninakushukuru. Ninakushukuru kwa kuwa shauri lako linasimama milele na halitanguki. Shauri la mimi kuishi linasimama milele. Sifi leo wala kesho wala kesho kutwa wala kesho kutwa. Sifi leo wala kesho wala kesho kutwa, mpaka shauri la Bwana juu yangu itimie. Na dhabihu yangu ya leo naungamia, naungamia na yapiga muhuri maneno haya, sitakufa bali nitaishi, niyasimulie matendo makuu ya Mungu, na shauri langu la kuishi lasimama milele katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema amen. Shika dhabihu yako, njoo mtolee Bwana. Mstari wa 11. Reka pasa pale. Reka pasa tulusho. Njoo tumtolee Bwana Yesu sadaka yako. Njoo mtolee Bwana.
It's Samuel Beats. Don't
Shauri la Bwana lasimama milele, makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi.